Yes, hii ni Choice Sports TV, karibu sana. Ukisikia mpira dakika 90 basi iko hivyo, na kwenye mpira hakuna asilimia 100 za kushinda au kupoteza. Mpira mara zote huwa kuna asilimia za kila anayeingia uwanjani. Sasa hebu tuachane na hayo, tuje tuangalie napo bahati ina nafasi gani kwenye mpira. Kuna wachezaji kama Harry Kane amecheza kwa miaka nenda pale EPL, lakini hakufanikiwa kulibeba kombe la EPL akiwa na Tottenham Hotspur. Wamekuja vijana kama kina Jeremy Doku, msimu mmoja tu anachukua kombe la ligi. Sasa tuje hapa kwetu tutazame bwana mmoja ambaye anaitwa Skudu Mahlatse Makudubela, mwamba huyu kutoka kule Afrika Kusini ambaye amejiunga na Yanga msimu uliopita na amekuwa na mafanikio makubwa kuzidi baadhi ya nyota wakubwa ambao wamekuwepo kwenye ligi yetu kwa misimu kadhaa sasa. Zaidi ya misimu mitatu tumeshuhudia mchezaji kama Daniel Amoah, mchezaji kama Henock Inonga, lakini wachezaji wengine kama kina Prince Dube, kina Sadio Kanouté na wengine wengi ambao wanacheza kwenye vilabu zaidi ya Azam na Simba, wachezaji ambao wamekuwa kwenye mafanikio ama kwenye kiwango bora kabisa. Sasa tuachane nao. Skudu Makudubela kwa msimu wake mmoja tu amemudu kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia amemudu kubeba kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation Cup. Sasa ameondoka na vikombe viwili, yani mataji mawili kwa msimu mmoja, kitu ambacho kwa wachezaji kama kina Prince Dube imekuwa ni ndoto na hawakuwahi kabisa kufanya hivyo licha ya kucheza misimu kadhaa hapa nchini. Hivyo hivyo kwa wachezaji kama Sadio Kanouté, Henock Inonga na wengine, mambo ni mazito kweli kweli, pamoja na kuwa na ubora mkubwa sana, lakini kwenye suala la mafanikio bwana mkubwa Skudu Mahlatse Makudubela amewafunika. Je, tukisema mchezaji apimwe kwa mataji, muda mwingine tunakuwa tunakosea. Kwa mfano, tumpime Skudu Makudubela na Prince Dube, nani bora kwa kutazama mataji? Tutakuwa tumemwonea Dube bila shaka, si ndio? Basi iko hivyo, muda mwingine bahati na timing inafanya mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wako. Wapo wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango bora sana kwenye ligi mbalimbali, lakini bado kwenye swala la ubingwa inakuwa ni ngumu sana kwao. Nimemtolea mfano bwana mmoja tu ambaye anafahamika kama Harry Kane, pamoja na kiwango bora sana pale Tottenham, akaondoka akaenda Bayern Munich, lakini kote anaambulia patupu. Kama tu Tottenham alikuwa anauwasha kweli kweli magoli kibao na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Uingereza. Akasema labda Bayern kwa sababu inachukua sana mataji, akaenda huko. Cha ajabu nako wakaambulia patupu, yani hawakuchukua kombe hilo na wakaibuka Bayer Leverkusen kuchukua ubingwa. Aisee, mpira muda mwingine ni miyeyusho, lakini muda mwingine ni katili sana. Hii ni Choice Sports TV.